Tujifunze kusapoti vitu vyetu. I think kuna a way sisi tukisapotiana tunaweza tukawa wakubwa, hata tukawa tunashindana nao watu kwenye fashion, kwenye mziki. Hauwezi kama umewahi kuishi, yani mimi kuwa nje ya Tanzania. Ngoja tutoe mfano Dubai. Dubai ukienda klabu ya Waafrika, ukiwakuta wa Nigeria, wa Nigeria wanao uwezo wa kutoka kwenda kumlipa DJ akaplay nyimbo za watu wao, hata kama sio star maarufu Nigeria, ili mradi tu yani wamsikie, wanaweza. Sisi hatuwezi. Sana sana tunawakatisha tamaa, sana sana sisi ndio watu wa kwanza kuwaponda, wakiingizwa kwenye tuzo akiwekwa labda fulani na fulani, wewe Mtanzania kuja kucomment kabisa, huyu hatuweza kumuweza wewe, huyu hatuweza kufanyaje. Kuna muda inabidi tuache chuki, tuache roho mbaya, tuache maneno maneno, tuache vitu vyote, tusapoti vya kwetu. Wanaweza kuwa wakubwa kwenye namna ya sisi tunayotaka. Huku nakula, sio, unaelewa? Lakini hawawezi kuwa wakubwa kama hatutawaonyesha support. Hawa Nigeria zamani kuna kipindi tulikuwa tunawaburuzaga tu kabisa, lakini wao ni wanasapotiana sana sana sana, wanasapotiana sana zaidi ya sana. Tusapoti vya kwetu. Msanii wetu umeona kawekwa na Mgana, tuwasauni wa Ghana huko huko, tuwaweke wa kwetu mbele. Zikiwa shughuli zetu za nyumbani sisi wenyewe kwa wenyewe, watu wamezingua, tutakuwa tunachambana. Na hatuchambani ni bad way, tunachambana kwa njia ya kujengana. Kama mimi nilianza kampeni ya kuwa mtu maarufu usibebe brand cap feki, kwa sababu brand feki kwa vitu. Sikuwa tu nimekurupuka. Nilikuwa naona the way watu wanavyomshusha mtu thamani kisa tu kabeba pochi feki. Nikaja nikawaelezea, lakini some of them sasa hivi watu wamejifunza, tunaona ni kuna mabadiliko. Hadi mwenyewe I feel proud of myself jamani, niseme tu I feel so fucking proud of myself. Watu sasa hivi wanaelewa. Wasichana walikuwa wakienda kwenye event hawapani. Tulianza kuona mabadiliko since kitchen party ya Hamisa. Watu walivaa, watu walipendeza, walishona, walicheza na vitenge kwa namna tofauti tofauti. Sasa umeona pale kwa Hamisa watu walivyokuwa wamependeza, lakini hakuna hata blogs iliyokaa ikatenga muda wake kuanza kuwaelezea wadada. Vile unavyowaelezea wale wadada walivyoshona, walivyopendeza, ndio unawagaia moyo kwenye event nyingine wabaruzi. Lakini palikuwepo ziko blogs zilikuwa zinawaponda wadada wetu, yani kusifia hazipogo, ila kuponda, hata kama wakisifia watasifia kinafiki, huyu ameweza, lakini unaona kabisa nguvu kubwa imewekwa kwa watu wengine. Nyinyi komeni blogs jana wote mliochamba wa Tanzania hamjabaruza chochote, waongo wakubwa nyinyi. Lo, wengine wakaacha na kazi kabisa. Nikamwambia I like this, I like this. Mposti mwanamke mwenzako Mtanzania mwenzako pale mbele, msifie kwa dakika moja, msifie. Utakuwa jana watu wote tu wamejaa kwenye peji zetu, imejaa chocolate. Kitambaa kilichopewa Tanzania kilikuwa kigumu sana, kibaya hadi kwa wanaume. Wanaume groups wamepewa pinki, waalikwa tumepewa chocolate. Chocolate tukaishone yote bila kuchanganya viudambu udambu, tungekuwa vile jana. Lakini watu wameweza kucheza nayo, watu wameweza kuhangaika nayo. Wao wenyewe Nigeria wamejigaia kala ambazo yani unaweza ukafanya chochote. Wanaume wamepewa kijani ya mgomba, wanawake wamepewa kijani, wana orange kidogo, yani rangi zao zilikuwa zinawabeba. Kwa hiyo mshindo mnaosema watu jana hawajapendeza, wamependeza wa Nigeria. Tanzania 10, kwa Nigeria 3. Pia kwenye blogs maarufu zote leo Lagos, kila blogs, hakuna blogs hata moja inamuelezea Mtanzania. Blogs zote zinasifia wadada wake wale wale ambao sisi tunawaonaga mitandaoni, kumbe basi wanapelekwa na blogs zao ndio zinawazidi kuwapandisha. Tunawaona mabigeli wakubwa blogs kila hapa. Kuna moja nimescreen video kama hiki, kubali na wapostia umuone mtu anavyoelezea watu wake, hakuna hajaitia chocolate hata kidogo. Kaanza mwanzo wa video mpaka mwisho wa video, kaelezea watoto wa kiume wa Nigeria na wanawake wa Nigeria walioenda kwenye event. Walioelezea maharusi wameelezea maharusi, lakini unaona kabisa wana basic kwa Priscilla. Jana sisi tulikuwepo kwenye nanilia, kwenye event, ndio mjue watu wanapenda vitu vyao. MC Garabi alikuwa anafanya promo akasema Tuko hapa niko na ndugu zangu, I mean celebrity all the way from Tanzania. We got Diamonds here, we got a homie Dimpoz, we got a Nandy. Alivyotaja MC wa Kinigeria, kwa sababu MC jana alikuwa wawili. MC wa Kinigeria akachukua mic akamwambia Garabi, my brother, yani hapa sisi tupo na, yani hapa tupo na sisi wenyewe pia hapa tuna masters. Sitaki kuongea kwa Kiingereza kwa sababu wenyewe pia uko na review. Hapa sisi wenyewe pia tuko na mastar. Kwa hiyo no, yani hakuna star hapa. Sijui umeelewa? Lakini yani ile yote ni kuonesha kuwa yani kama yani sisi tumejisifia sana, yani wao wanaona kama mbona kama wanatu let down. Kwa hiyo sasa wao walitaka wawe juu yetu. Alafu huko tukiwa tunapitia hizo stigma za wazi, alafu kuna mapeji yetu yanayoandika Kiswahili, yanajua eka eka zote za Tanzania na kila kitu, yanakuja tena yanasupport vitu vya jamani. Hebu tukueni jamani. Mmepewa ma Instagram makubwa, jifunzeni kukuza vitu vyenu. Jana kipindi vile mnavyosema sijui nani Waswahili Tanzania 7 sijui nani 10, hakuwa hata mnaongelea Watanzania, mlikuwa mnajumlisha Watanzania wote, na sisi Watanzania tulikuwepo kwa ujumla wetu. Wanaume ndio walikuwa wanaongozwa bwana harusi Jux, wakina Ommy Dimpoz, wakina Diamond, wakina sijui yani wasanii wa Tanzania wote, wakina Billnass ndio walikuwa na ujumlisho. Wanawake nao wakianziwa na Nandy sijui wakina nani, wote ndio walikuwa wanajumlisha. Kwa hiyo sije kwa unaongea sijui Tanzania 7 sijui nchi niliyopo 3, ulikuwa unatujumlishia wote hadi mabosi zenu wengine mo. Sijui mnaelewa? Tujifunze kupenda vitu vyetu, tujifunze kusupport vitu vyetu. Tukisapotiana tutapafika hapa sisi tunapopaona ni ndoto, tutapafika hapa sisi tunapopashangaa kama tutasapotiana. Designer wanafanya sana kazi, makeup artist wanajitahidi, hair stylist wanajitahidi, hair vendors wanajitahidi. Kila mtu apewe maua yake kwa namna yake. Tuwe na ushindani kwenye fashion. Fashion is all about kuthink nje ya boxi. Mtu anavyoleta idea ambayo hatujaizoea, tujifunze kuipokea, tujifunze kupeana moyo. Tuna mafundi wazuri sana Tanzania, wanatushonea, wanatupatia na wanaweza. Na hapa nitoe pongezi kwa all the designers from Tanzania. You guys, you did a very good job and may God bless you. Kwa sababu hii kazi ya fashion ina jicho zaidi ya hicho tunachokiona. Kuna sehemu itabidi tufike na hatuwezi kufika kama tutakuwa tuambiani ukweli. Mimi ni Mtanzania na nipo Nigeria, nimeona the way wanasapotiana wa Nigeria. Hata Mnigeria mwenzao akitoa product sasa hivi ya hiki kichupa, hiki kichupa kitakuwa kikubwa. Tumeona Toke Makinwa kazindua perfume, sasa hivi perfume zake all the Nigerians wanatumia. Tumeona wakina Barbie Doll wana brand za nguo, wadada wote wa Nigeria ni wanavaa. Lakini sisi ni kutwa kushushana, ni kutwa kukosoana, ni kutwa roho mbaya na chuki tumeziweka mbele, ma comment mabaya. Baby girl, let me tell you something. Mimi ukija kunikomentia kitu unachokihisi wewe kikupe auheni ya nafsi yako, hiyo ni moja ya shida zako, because bitch we not share anything. Sijui umeelewa. Umeniona huko sijui nimeposti nini, umekuja umecomment wewe ubaya wote unaojua. It's up to you. Kwa sababu mimi sijakununulia wewe simu, sijui uko wapi, ila ninachojua tu at the time unanikomentia mimi vibaya, kuna kitu unajifunza kwangu au unakiangalia kwa kukitamania na hujaweza kukiachieve. So take your pills, kunywa, panda kitandani, kojoa mkojo mwingi, kapalale. Mimi sijawahi kuyumbishwaga na any type of comment because mimi nimekuwa kwenye Uswahili, watoto wanasema wadogo hata hajui kusema. Kwa hiyo mimi mtu mzima uje sijui uandike libarua lako hapo wewe kama mwanafalsafa, kama mwanainjilisti, unajijua mwanainjilisti sana, unajua peji za mapapa kawafollow.